Haleluya. Habari ya jioni mpendwa, mshindaji mwenyewe. Tumai Mungu amekulinda, amekusaidia na amekuhifadhi. Nami nashukuru Mungu amekuwa mwema, amekuwa mlinzi, mchungaji mwema na hata mtetezi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Unapoondoka asubuhi uende ufanye kazi yako, maliza urejee. Ni kumshukuru Mungu maana si jambo rahisi na si jambo la kawaida. Si jambo unaweza libeba beba hivi tukimzaamzaa, inagharimu mkono wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kabla hatujaenda mbali, naomba tu tumwalike Mungu awe mwalimu wetu na hata mlinzi wetu tena usiku wa leo. Ninakushukuru Baba mwema, Mungu muumba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli. Wewe Mungu uliyezifanya mbingu kwa uweza wako, ukaitanda nchi juu ya bahari. Uweza wako ni mkuu Baba yangu, umezishikilia mbingu pasipo kuonekana. Wewe ujuaye misingi ya dunia, Jehova, wewe ni Mungu. Uliyemfinyanga mwanadamu kwa vidole vyako, ukapuliza pumzi yako puani mwake Jehova, ukamwita mwanadamu, wewe ni Mungu. Nami jioni ya leo sina budi kukurudishia sifa, shukurani, heshima na utukufu, Mungu muumbaji wa vyote, Jehova, uliyenena kwa neno lako na vyote vikawa. Jehova, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuhimidi, ninakutukuza. Wewe ambao umemwinua mdogo Baba, ukaweka nguvu zako katika vinywa vya watoto wachanga wanyonyao, ili kushindana na wanaoshindana nao. Jehova, ni nani kama wewe? Peke yako wewe ni Mungu, Mungu mtoshelevu, Mungu muumbaji, Jehova unatawala. Sifa, heshima na utukufu zina wewe jioni ya leo. Na kualika karibu Roho wa Mungu, karibu mwalimu mwema, karibu mchungaji mwema. Enda nami, enda na wote watakaosikia neno hili. Baba, likazae 60 na hata 100 Jehova. Jidhihirishe kwa wingi wa utukufu wako na rehema zako. Na sifa na utukufu Baba zitakurudia. Nami nitumie kama chombo tu, lakini utukufu kurudie wewe Jehova. Asante Mungu wangu na Baba yangu. Soliomba na kulidai, wacha Roho wako Mtakatifu aniombee. Omba machache nikishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu. Amen. Asante Yesu. Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu na kumwalika, kumwambia Mungu, usipoenda nasi tutaenda na nani? Inabidi tu Mungu aende nasi. Mpendwa, kuna kitu nimekuja kujifunza katika haya maisha kwamba duniani hakuna mwalimu wa maisha. Haleluya. Duniani hakuna mwalimu wa maisha. Kuna mambo mengine unaweza fundishwa. Kuna mambo mengine unaweza elimishwa. Kuna mambo mengine unaweza ambiwa usikie ama ukose kusikia. Lakini kitu inaitwa maisha. Maisha ni nini? Maisha ni kitu gani? Mpaka nakosa jibu. Yaani hivi ukiamka uone hivi siku, yale mambo ambayo yako kwa hiyo siku mpaka kukuche, hiyo ndio maisha. Hiyo ndio maisha. Maisha hayana mwalimu. Hayana mjuaji. Yaani hayana mpangilio. At like we utapanga, utaamka hivi asubuhi useme mimi nimepanga leo nitafanya hivi na hivi na hivi. No. Maisha hayana hiyo. Maisha yani ati hatunajiwekea ratiba unasema oh, mwezi fulani siku fulani. Haiwezi, ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Mungu akikusaidia uifikie hiyo siku unayowazia na itendeke kama vile unavyofikiria. Lakini si kitu ya guarantee. Yaani kulingana na venye hali ilivyo, ukweli ni kwamba neema ya Mungu tu itoshe. Maana hakuna ajuaye kesho ni nini itatokea. Ndio mimi nasemanga Mungu wangu na baba yangu ujuaye kesho yangu. Chukua hiyo kesho nipe yako. Maana ya Mungu inaweza kuwa zaidi bora kuliko yangu. Naweza kuwa napanga kesho nitaamka nisafiri niende mahali fulani. Na kumbe Mungu amepanga si kesho. Si kesho. Kwa hivyo wakati mwingi ni turuhusu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tu yakitendeka ndani mwetu, hakika kila kitu inakuwa rahisi. Na jioni ya leo nimetaka tujifunze neno kidogo hapa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Ni neno tu la kawaida, neno tu la Mungu. Ni kitabu cha Yohana Mtakatifu 11 kuanzia penyewe nasema, palikuwa na mtu mmoja Alikuwa hawezi. Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Samaria. Haleluya. I hope kila mtu anajua hii story. Ni story tulifunzwa tukiwa wadogo, Sunday school, shuleni, CRE, tunaijua. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Lakini leo tu mimi kulingana tu na maisha yenye naishi, nikajua kwamba kumbe hakuna mwalimu wa maisha, mwalimu mkubwa ni Yesu. Haleluya. Kuna hali ambazo unaweza pitia katika maisha, ukajiuliza hakika kweli mimi ni wa nani? Bwana Yesu napewe sifa. Yaani ukafika katika kiwango cha kukata tamaa, ukaona sasa kwamba hakuna tena tumaini. Lakini kuna neno tu hapa moja ambalo nimepata kulifahamu kwamba kuna venye unaweza kunapitia ukifikiria kwamba ndio mwisho wako, kumbe ndio mwanzo wa Mungu. Haleluya. Ati alikuwa mwenyeji wa Samaria na Martha dada yake ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamvuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Huyu ndugu alikuwa mgonjwa sana, na ikawa ya kwamba hawezi. Wakatuma Martha apeleke ripoti, ama wakatuma wajumbe wapeleke ripoti kwa Yesu Kristo, wamwambie Bwana, rafiki yako mpendaye hawezi. Wakamsihi sana Bwana aje afanye kumwona Lazaro, na walikuwa na uhakika kabisa kwamba Bwana akifika pale Lazaro atapona. Haleluya. Sasa ile ujumbe yenye ilienda kwa Bwana ambaye ni Bwana Yesu Kristo, Yesu alisikia. Lakini ukisoma hapo chini nasema ya kwamba hakukuja haraka, alikawia siku kadhaa kadhaa. Alafu alipokawia kawia siku kadhaa kadhaa, tunasoma 38. Yaani alipokawia Yesu, Lazaro alikufa. Na alipokufa akaambia wanafunzi wake, sasa twende tukamuone Lazaro. Wanafunzi wakamwambia Lazaro alikufa, tutaendaje tena kule? Lakini hapa 38 Yesu anamwambia ni basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna hali ambayo unaweza pitia mpaka watu waone sasa we umeisha, hakuna tumaini tena kwako. Yaani wamekusaidia mpaka sasa wameshindwa. Yaani sasa hata wakikutana na mtu mwenye anakuja kukuona wanasema hapana. Yaani hata hiyo nyumba haiingiliki na kuambia. Yaani kuna wale wenye wanajua kupeana taarifa. Unaona? Wakamwambia Yesu hata sasa ni siku nne ananuka. Lakini Yesu akawaambia liondoweni jiwe. Liondoweni jiwe juu ya pango mlomweka. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna hali ya maisha inaweza kufikisha mahali pa kunuka. Kuna hali ya maisha inaweza kufikisha mahali penye kila mtu yani wanakata tamaa na wewe wanakuacha, lakini hujakufa. Uko bado uko hai, unatembea. Hata na ndugu zako wa damu wakajua sasa huyu tena si mtu mwenye tunaweza weka tena tumaini kwake. Lakini Yesu mwenye alikuumba, muumbaji wako, yupo, ana neno la mwisho. Haleluya. Hapa naona Lazaro, Yesu akiwaambia kwamba waliondoe jiwe. Lakini Martha ana insist, anasema ya kwamba ni siku 4 amekuwa kaburini, ananuka sasa. Ananuka sasa. Yaani hali yenye uko ndani, umaskini ambao uko ndani umekuseta. Wale watu wenye wanapeleka profoma zako kwamba usaidiwe basari, usaidiwe pesa za loan, usaidiwe. Wanasema hata huyo mkimsaidia hawezi toka kwa hiyo hali. Ni mara ngapi tumemsaidia? Ni mara ngapi tumeenda hapo tukijaribu kumuinua hainuki? Huyo hawezekani tena. Usife moyo mtu wa Mungu. Neno la mwisho lina Mungu. Haleluya.
Na once wanapokuona ya kwamba wewe sasa ndio hivyo umeisha, mpendwa, mtumainie Kristo tu. Moyo wako, ndani ya moyo wako, tumaini lako lenga kwa Bwana. Usiangalie watu. Watu hawana majibu yako. Watu hawana neno la mwisho juu yako. Ni daktari amesema, ni mwalimu amesema, ni nabii amesema, ni nani amesema juu yako? Ni Yesu ana neno la mwisho. Hilo ndilo jambo nimekuja kuliona. Yesu akisema, anakuwa amesema na linafanyika saa hiyo hiyo. Haleluya. 40 anasema Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Mimi ninakuambia hivi, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Ndio Yesu aliambia Martha, akamwambia, mimi sikukuambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Haleluya. Ndio mimi na mimi leo nakuambia hivi, ukiamini huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hakika utaona utukufu wa Mungu. Kuna mambo magumu ambayo unayapitia. Kuna mambo magumu yamekufunga, yamekuweka kwenye pango. Yaani umefinywa kabisa, umewekwa kwa pango. Anasema hatoki. Si wachawi, si waganga, si kesi, si nini zimekukumba, zimekufunga hivi. Mpendwa, penyeza tu kidogo, weka imani yako kwa Kristo Yesu. Haleluya. Penya tu katika ulimwengu wa roho. Ambia tu Mungu, wewe uliyeniumba unanijua. Na kusihi tu kwa wingi wa rehema zako, Baba, nihurumie kwa hali yenye niko ndani. Mwenyewe inua ili pango ambalo limewekwa, jiwe ambalo limefirigishwa likawekwa juu ya maisha yangu. Yehova, liondoe kama ulivyomuondolea Lazaro. Haleluya. Wale walioficha faili za kesi yako wakaweka jiwe juu, wakasema hata wewe hii kesi haitawaisha, lazima hii tuchukue, lazima hii tunyakue. Ambia Yesu, unajua mahali walipoweka. Baba uonaye sirini, na kusihi kwa wingi wa rehema zako, liondoe jiwe lililowekwa juu ya vitu vyangu, jiwe lililowekwa juu ya uzima wangu, maisha yangu, kwa pango lilowekwa. Yehova, niondoe, nitoe ndani ya hilo pango, nitoe ndani ya hilo kaburi, nitoe ndani ya hilo shimo, nitoe ndani ya hiyo mchwa. Mtu anachukua vitu vya mtu, nywele, chakula, makucha, nyayo za miguu, mchanga ya miguu ya mtu, unaenda unaweka kwenye mchwa. Mchwa inapofura, huyu mtu anafura miguu kutoka chini mpaka juu. Inasemekana ni sukari, inasemekana ni figo, inasemekana ni maini, lakini hakuna. Wewe amini Mungu, there is God. Kuna Mungu aponyaye. Leo anasema nikwambie hivi, amini, hautakufa bali utauona utukufu wa Mungu, na wewe uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Haleluya, amini Mungu. Yesu akamwambia Martha, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa unanisikia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nashukuru Mungu maana unapata neema ya kusikiliza hii video. Nashukuru Mungu maana hii ujumbe haitakupita. Nashukuru Mungu maana utapokea hii message, maana ni yako wewe ambayo umelemewa. Ninakuambia kitu ambacho nimepitia. Ninakuambia kitu ambacho nimeona. Ni by grace of God leo hii ninaishi. Haleluya. Unaweza onekana wewe una ukimwi na wewe una ukimwi. Kwa vipimo vya macho ya wanadamu wakupime waseme ana ukimwi, anakufa ukimwi, huyu anakufa kesho, na hauna ukimwi. Ni mambo ya wanadamu. Amini Mungu yuko. Amini Mungu yuko, na aliyenitendea na akutendea na wewe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Aliyeniokoa kutoka kwa hiyo pango la mauti. Nimehesabiwa masiku ni lini atakufa. Tusherekee, tushangilie na kuonekania na wewe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Niliyekuwa nimefinywa, nimefika mwisho, watoto wake wakuwe chokora, watembee kwa barabara, akose mahali pa kuishi. Hilo jiwe alinitoa Yesu. Niko hapa na kupea ushuhuda. Mungu akuinue na akutoe kwenye hilo pango leo. Haleluya. Kwa hivyo sitaenda mambo mengi, nataka tu uone mambo ambayo Kristo Yesu anaweza Fanya ndani ya maisha yako, na uamini ya kwamba Yesu alipoinua macho yake mbinguni akamwambia, Bwana, najua kwamba unanisikiliza, unanisikiliza, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikiliza siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria na nalisema haya wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kaumbu kananiuma. Kwa ajili yako wewe unayeniona leo, ni mengi ulisikia, ni mengi uliyaona, lakini leo nipo nashuhudia ukuu wa Mungu, upate kujua kwamba Mungu yupo. Pea na huyo mwingine ushuhuda, umwambie huyu dada nilimuona, huyu mama nilihaimuona mahali, na kweli Mungu yupo. Na hiyo ndio sababu leo niko hewani kukupea ushuhuda nikikwambia amini Mungu yupo, na neno la mwisho lina Mungu, na hakuna mwalimu wa maisha bali maisha, Mungu mwenyewe ndiye anayefanya yawe vile yalivyo. Haleluya! Mungu tu ndiye anayefanya ya mambo yote. Kwa hivyo usife moyo, usikate tamaa, jipe moyo, Mungu atakusaidia. Haleluya! Haijalishi condition yenye uko, haijalishi. Kitu tu chenye mimi huwa nashughulika nacho sana ni kufika kwa daktari. Anasema nini? Ripoti ya daktari inasema nini? Daktari anasema nimepima, hakuna hii, nimepima, hakuna hii, nimetafuta, hakuna hii. Inaendanga inafika mahali inaleta confusion ya ufukara na umaskini, inajipea majina. Haleluya. Inaanza kujipea majina. So hiyo majina ndio deal nayo. Oh, ni sukari, oh, ni maini, oh, ni figo, oh, sijui nini. Hiyo sasa, hiyo majina. Ambia Mungu, huu mwili ni hekalu lako, na wewe haushiriki utukufu wako na shetani. Baba, ondoa maradhi yote yenye yako ndani ya mwili wangu na utukufu kurudie wewe. Haleluya. Naamini Mungu wa amani atakubariki sana, akutende mema. Usiku mwema. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, Jehova Roi, Mungu mchungaji wa roho zetu. Baba, ninakusihi kwa wingi wa rehema zako, angalia watu wako walio kwenye mapango, walio kwenye mashimo, walio kwenye magereza ambayo sio yao. Bwana Yehova, wafungue kama ulivyomfungua Lazaro wa Bethania. Walioficha faili zao za kesi, walioficha matokeo yao, walioficha zawadi zao walizotumiwa kutoka ng'ambo, Jehova kasifungue katika jina la Yesu Kristo. Jidhihirishe ukajitukuze kama Mungu, nasi tukatukuze kama mwana. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Asante Yesu. Siku mwema, Mungu amani akubariki sana. Bye bye. Next time.